Mwenyekiti, ni kushukuru wa wilaya kwa kutuongoza vizuri, lakini pia na mwenyekiti wetu wa vijana katika maadhimisho haya ya miaka nadhani 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambayo tutahitimisha tarehe 5 mwezi wa pili inshallah kwa shughuli mbalimbali. Mimi niwapongeze kwa ratiba ambayo imeanza katika jumuiya ya Umoja wa Vijana, lakini na jumuiya nyingine imeanza ratiba vizuri kuonesha uhai wa chama chetu, lakini pia kuonesha historia ya shughuli ambazo viongozi waliopita walifanya. Kwa na mimi niwapongeze kwa kuungana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuandaa ratiba hizo na tukaweza kuzitekeleza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo nimepata faraja kwa asubuhi nimeamka katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa kwa maana ya kufanya suala la usafi, lakini pia na kufanya hifadhi ya mazingira ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi hiyo ambayo
Vijana sisi ni faraja kwetu ya kushirikiana na sisi, na tunajua maana vijana wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana na taasisi za serikali katika kufanya shughuli mbalimbali, kwa sababu vijana ndio chama ndio mzazi, chama ndicho chenye madaraka, kikaipa jukumu serikali kufanya shughuli zake. Unapompa tu jukumu unapaswa kumsimamia, lakini sasa wewe mwenyewe unapaswa kuangalia yapi ambayo itakuwa ni bora zaidi. Sasa nyinyi kama wazazi mnawapa jukumu vijana wafanye, mna tayari kuwasimamia, lakini na nyinyi pia mnakuwa mko karibu karibu. Jukumu la leo la harakati hizi ikiwa ni sehemu za uzawa, shamra shamra za uzawa wa chama kufikia miaka 46. Nikupongezeni sana vijana wa jimbo hili la Chake Chake pamoja na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii Chake Chake kwa kujitolea kulifanya hili. Najua kwamba tumejipanga kufanya harakati tofauti tofauti. Tuna usafi, tuna uhifadhi wa mazingira, tuna mambo mengine mbalimbali. Sisi serikali tunakuungeni mkono katika juhudi hizo ili kusudi kuendeleza mbele chama chetu. Chama manake ni vijana. Vijana wakiamua tufanye, tunafanya.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kwa kutujalia neema hii ya uhai na kutuwafikisha kuja kufanya zoezi hili la usafi katika hospitali ya Chake Chake. Mimi kama daktari dhamana wa hospitali hii napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa vijana wote wa CCM wakishirikiana na viongozi wao ambao wameshiriki katika zoezi hili la usafi katika hospitali yetu hii ya Chake Chake. Kusema la ukweli, hatuna fadhila za kuwalipa, lakini uchache wa shukrani ni kusema asanteni sana. Kujitolea kwenu kuja hapa leo asubuhi hii na kuja kusaidia katika zoezi zima hili la usafi, wallahi limeleta nuru na kujisikia furaha hapa leo. Hospitali kwa kweli katika muda mchache ambao mmekaa, muda mchache ambao mmefanya hili zoezi la usafi, hospitali inameremeta, maeneo ya nje ya hospitali yanameremeta, maeneo ya ndani ya hospitali yanameremeta. Kwa hiyo mimi niseme tu asanteni sana, nisiongee sana. Leo ni siku ya harakati, harakati nyingi, na hapa hospitali harakati zinaanza asubuhi mapema sana. Najua mkuu wa wilaya na harakati nyingine pamoja na viongozi. Mimi niseme asanteni sana kwa kuja na asanteni sana kwa kushiriki katika zoezi hili la usafi.
CCM oye!
Oye!
Usafi oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama tawala!
Nalowaomba tuwe na tabia kusoma historia ya chama chetu na serikali ili kuona kwamba imefanya nini na kwa madhumuni gani. Ni swala ambalo litatusaidia kujua historia ya nchi yetu. Ni kitu muhimu sana. Ukijua historia ya nchi ilivyo, hata kama mtu amekuja anataka kukupotosha, hutapotoka kwa sababu unajua unachokifanya. Lakini kutokuijua historia ya nchi, kutoa historia ya chama kilikuwaje, imeanzaje mpaka ikafikia kuwa Chama cha Mapinduzi. Akija mtu akikwambia Chama cha Mapinduzi ni hivi ni hivi, kama hujui historia yake, kweli utamkubaliana naye na utapotoka, utaona kama kwamba sicho, lakini kina historia mzuri na wazee waliifanya kwa dhamira nzuri. Kwa hivyo sasa tuwe na tabia kusoma historia, pamoja na kwamba hatukuyakuta, lakini vitabu vipo vinajieleza, tuwe na tabia ya kuvisoma. Baada ya kusema hayo, mimi nasema kwamba nawashukuru sana katika hili.